Mimba ni ya muda, kitambi.
lakini heshimu Kwa hivyo kuna tofauti ya mimba na kitambi.
Na kuna watu ambao wanatufuatilia pia wao wanataka kuwa na kitambi. Sijaitwa mchawi, lakini kuna watu wamekataa kunielewa. Kuna watu wananiita daktari mitishamba. Na huko kwetu tukiitwa mitishamba
wanakufananisha na mtu wa mganga.
Hivyo sasa. Unajua Waswahili.
Karibuni sana wapendwa wafuatiliaji wa channel ya Warning of the Last Days. Nikukaribisha sana leo tuko na Daktari Collins. Karibu sana mtumishi.
Asante.
Nafikiri ya kwamba wengi mmemfahamu na leo ningependa tuweze kuongelea mambo mawili matatu yanayohusiana na afya, maana tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamekuwa wagonjwa. Kwa hivyo naamini ya kwamba leo kuna kitu tutaweza kujifundisha kipya katika mazungumzo yetu. Karibu sana usalimie wapendwa.
Asante sana Mwalimu Isaac Deme. Langu jina ni Collins Muchui. Mimi ni daktari ama naturopath. Natibu kupitia mbinu ya vyakula, kutumia dawa ambazo zinatoka kwa miti, vyakula na pia kutumia matibabu ambayo yanapatikana kwa asili, kwa sababu tunatumia pia matibabu ya maji na vitu kama hivyo. Niko na channel katika mtandao wa YouTube ambayo inaitwa Candlestick Ministries. Candlestick Ministries, huko ndiko tunaweza kufunza watu katika mtandao. Asante.
Okay, asante. Basi kama mlivyosikia channel yake inaitwa Candlestick Ministry. Mkienda hapo mtaweza kupata video za mafundisho yanayohusiana na afya. Leo niko na mambo kama mawili matatu ambayo ningependa kuweza kumuuliza na naamini ya kwamba nauliza kwa niaba yako wewe msikilizaji. Lakini kabla nimuulize, ningependa tuweze kuomba, alafu ndio tujifundishe kuhusiana na afya. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa kutupatanisha kwa ajili ya kuzungumzia swala hili linalohusiana na afya. Tunaomba Mungu tupe usikivu mwema, kamtumia daktari aweze kutoa maelekeo mema. Zaidi ya wote wanaotufuatilia nao kazidi kuwaonekania na kuwapa uelewa ili waweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba utuongoze na utuonekanie, na nikupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Sasa kama ulivyotoa introduction ya kwanza, umesema ya kwamba mnatibu kupitia vyakula na kupitia maji na nini ingine?
Naam. Kutumia vitu vya asili, vyakula, mimea,
vitu vya asili.
Naam.
Ni kweli maji yanaweza yakawa dawa. Hizo vitu vya asili ambazo most of time tunaona mtu umebebana na matawi, kuna picha fulani inaonekana wanaanza kusema wewe ni mganga. Umewahi pitia experience kama hiyo? Unatoka kichakani umebeba matawi, wanasema mganga fulani huyo. Watu wanakuchukuliaje wanapokuona hebu tuelezee kidogo.
Asante. Kwanza nataka niseme maji ni dawa na ni dawa ambayo ni nzuri sana na ya ajabu mno ambayo watu hawajui. Kwa mfano katika Biblia, naona kuna Biblia hapa. Kitabu cha Biblia, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili 5, tunaona kwamba kuna mfalme anaitwa Naamani. Naamani alikuwa ni mfalme wa nchi ya Shamu ama Syria. Anakuwa amekuwa na ugonjwa wa ukoma. Na ugonjwa huu tiba ambayo anapewa na nabii wa Mungu ni maji, kuoga. Kwa hivyo maji ni dawa kwa nje na hata ndani ya mwili. Labda tusome huo mstari tu 5:1 alafu tuende mstari wa 9 ili tuangalie maji imetumika siku zote kama dawa.
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu mkono wa Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
ndio kweli
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Tunaona kwamba Naamani alikuwa mtu mwenye ukoma, leprosy. Na alipokuwa na hiyo leprosy, japokuwa alikuwa mtu wa mamlaka ya juu sana na mtu ambaye alikuwa ameheshimika, akakuwa ameugua ugonjwa wa ukoma. Na alipoenda kwa nabii wa Mungu na epa mambo mengi yaliyofanyika hapo, Nabii wa Mungu alisema aende akaoge, aende akaoge. Ni ugonjwa ambao unaathiri ngozi, unatoka vidonda vidonda, na mara nyingine hata sehemu za mwili zinakatika katika.
Okay. Kwa hivyo ni ugonjwa aliopigwa na Mungu ama ni ugonjwa alipataje?
Ni swali nzuri. Katika Biblia inaeleza kwamba chanzo cha magonjwa yote ni dhambi. Kwa hivyo yawezekana ilikuwa ni pigo kutoka kwa Mungu, na pia ugonjwa huu ungepatikana wakati ambapo ungevalia vazi la mtu mwenye ukoma ama ukamgusa.
Okay.
Kwa hivyo ni ugonjwa labda alipata kwa vita ama mahali kwingine kama huko, ama ikawa kama pigo, kama Miriam alipopewa pigo kama hilo.
Oh, asante. Verse 9 inasema,
Anzia mstari wa 8 labda.
Mstari wa 8 inasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye hatajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akasema, nenda kaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itakurudia, nao utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana.
Kwa sababu ya muda enda verse 13.
Verse 13 inasema, watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda. Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi?
14.
Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake karudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Asante.
Akawa safi.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, basi inamaanisha maji ni dawa Na kuna magonjwa ambayo watu wanakuwa nayo ambayo kama tu wangetumia maji, sijataja sabuni mimi, nimetaja maji, ingekuwa ni tiba kwao.
kabisa.
Kwa hivyo na maji ni kitu ambacho Mungu amepeana bure. It's a natural. Ni kitu natural product ambayo Mungu amepeana tu bure. Kwa hivyo maji ni dawa kwa nje na pia kwa ndani. Acha tu niachie pale. Na kuhusu swali la pili uliloniuliza, kusema kweli mara nyingi tunakuwa watu wenye kutoeleweka vizuri. Sijaitwa mchawi, lakini kuna watu wamekataa kunielewa. Kuna watu wananiita daktari mitishamba. Na huko kwetu ukiitwa mitishamba
wanakufananisha na mtu wa mganga.
Hivyo sasa. Unajua Waswahili, watu wa Tanzania wanaita madaktari mganga, lakini kwetu ukiitwa mganga, wewe ni ndugu ya mchawi.
Kwa hivyo kuna tofauti ya mganga na mchawi.
Kuna tofauti. Mganga ni yule anayeponyesha, mchawi ni yule anayeharibu.
Oh.
Lakini wote wanatumia nguvu ambazo mara nyingi kwa kwetu huku tunakoishi zinajulikana ni kana kwamba ni nguvu za kigiza hivyo.
Kwa hivyo wachawi wamejificha nyuma ya asili. Wamejificha nyuma ya miti shamba.
Tusiseme wachawi, tuzungumzie waganga. Waganga wengi wa si hata kujificha kweli, manake wana nguvu zingine tu na wengine pia wana nini, lakini nieleweke vizuri, ni waganga sana sana hapa nchini Kenya, lakini Tanzania daktari anaitwa mganga na ako sawa, wao wanaelewa uganga ni kutibu.
Anaganga ugonjwa.
Naam, lakini sasa huku Kenya ukiitwa mganga, wewe umeitwa ndugu ya mchawi ama umeitwa mchawi.
Kwa hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, leo nafikiria kwamba umeelewa ya kwamba kuna waganga aina mbili. Kuna waganga wanaoganga ugonjwa na kuna waganga wanaoganga mapepo ambayo wamerusha wenyewe. Wanatumia nguvu ya ziada, lakini wamejificha kwa mitishamba. Lakini kuna waganga wanaotumia mitishamba kwa ajili ya kutibu magonjwa kama dawa ya asili aliyotukabidhi Mungu. Karibu sana mtumishi.
Asante.
Sasa hapa kwa maji, najua mimi sipendi kwenda haraka. Nimesema ya kwamba maji ni zawadi ambayo tumepewa bure kutoka kwa Mungu.
Kabisa.
Sasa kuna maji ya chupa.
Naam.
Kuna maji ya chupa ambayo labda naweza nikataja dazani, na kuna maji na kuna maji ya kisima na kuna hii maji ya kuteremka.
Ziko mingi, Highlands,
Ni maji yapi ambayo yanaweza kuwa safi kwa kutumiwa? Maana kuna wengi siku hizi wanaenda wananunua ya chupa wakitarajia ama kwa mawazo yao wanasema ni safi, na kuna wengine pia wanakunywa tu maji ovyo ovyo ambayo hii tunaita waterfalls, na kuna pia ya kisima. Labda kwa faida ya mtu ambaye angetamani kulinda afya yake, Ungemshauri akunywe maji yapi?
Asante, swali nzuri hilo ambalo umeuliza. Sitasema ati kuna maji ambayo yanafaa kunywewa mengine asinywewe. La msingi ni tunaangalia maji yaliyo safi, maji yasiyo na kemikali, maji ambayo yana virutubishi minerals, yana madini. Hiyo ndio maji yaliyo bora. Na katika utafiti utaona kwamba maji ambayo yana minerals zaidi, hayana kemikali na pia ni maji yaliyo safi, maji ambayo yanatoka kwa springs ni nzuri zaidi. Yaani unapata kuna kisima kiko mahali kinachepua maji tu chenyewe.
Hiyo ndio mzuri.
Hiyo ndio nzuri. Maji ya mvua siku hizi tunajua tunaishi katika dunia ambayo kuna industrialization. Kuna sijui kuna tunazihitaji hizi factory, kuna
Ma industries za kutengeleza
ya watu wanatengeneza vifaa mbalimbali. Kwa hivyo ile hewa nyingi inaingia inaenda juu na inaenda inatengeneza mawingu. Kwa hivyo mara nyingine mvua inakuwa hata na acidic rain.
Na vile tulipokuwa wadogo tuliambiwa maji ya mvua ndio better.
Unajua hekima ni jambo ambalo tunaenda tukisoma kila siku na tukijaribu, tunaambiwa tujaribu kila kitu tushike kilicho chema.
kabisa,
Kwa hivyo kweli iliaminika hivyo, lakini pia tunaweza tukaulizana hii maji ya mvua, mara nyingine ukiangalia dunia tunayoishi mengi yamebadilika. Tena hata wanaochota paa zao huenda ikawa ni chafu sana, ama hata zina kutu, zina rust na bado unachota unakunywa. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba maji ambayo ni nzuri zaidi basi ni ile ya kisima, lakini basi yoyote unaweza ukapata, ni vizuri unachemsha kama hauna uhakika imetoka wapi. Maji ya chupa nayo ninapotaka kuzungumza ni kwamba kuna research ambazo zimeonyesha, zimefanywa na idara ambayo haijakuwa ikitegemea upande wowote, zinaonyesha kuna uwezekano wa kuwa na microplastics mingi, yaani ni mipira mipira tu, hasa wale ambao wanabeba hayo maji na wanaweka mahali ambapo kuna joto sana. Wengine wanasafiri ni kwa gari, wameweka hapo karibu na pale dereva anakaa, mahali ambapo inachemka, hizo microplastics zinaongezeka zaidi na ambazo ukitumia kwa muda mrefu inakuja kukuletea matatizo ya baadaye.
Okay, asanti. Kwa niaba ya msikilizaji nafikiri ya kwamba kuna kitu umejifundisha. Chemsha maji yako wakati hauna uhakika na hayo maji kwa ajili ya kulinda afya yako. Vile vile kwa wale wanaotumia maji ya paa kwenye mabati. Siku hizi mabati mengi yametengenezwa na kemikali kama sijakosea.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo maji yanaweza teremka, ni kweli ni safi, lakini inapofika kwenye paa ipatane na kemikali na baadaye unakunywa, alafu unakuwa na madhara. Nafikiri ya kwamba leo kuna magonjwa ambayo yanaitwa lifestyle diseases, ni magonjwa ambayo mwanadamu amepata katika harakati ya kuishi, vile ambavyo anakula na vile ambavyo anatumia. Swali lingine pia, kuna siku hizi naona kuna wanaume wako na vitambi. Ningependa kujua kwa nini wawe na vitambi na je, inaweza kuwa wako na afya ama nini? Unaweza ukaguzia tu mambo kama hayo, maana siku hizi naona wanaume wengi wako na vitambi. Karibu sana.
Asante wapendwa, na ni swali nzuri ambalo umeuliza Mwalimu Isaac. Ni jambo ambalo linastua sasa kwamba unapata mwanaume sio kitambi pekee, wengine hata wana matiti. Nimepatana na wao sana mjini Nairobi.
Kuna matiti.
Matiti na nyonyeshi. Kwa hivyo ni changamoto ambazo zimekuwa zikikumba ulimwengu wa kiafya, na kuna wengi ambao pia wamekuwa wakiuliza tatizo ni lipi na watalisuluhisha vipi. Wengine wamenunua tembe za pesa nyingi lakini haziishi. Wacha kwanza tuanzie na kitambi. Kabla sijapeana maoni yangu, ningetaka kwanza tu nikaweze kusema kwamba kuna vile Mungu aliumba watu wakiwa symmetrical. Symmetrical namaanisha wakiwa kwa usawa. Kiwango fulani cha mwili kinafaa kuwa hivi. Mtu anafaa hali yake ya mwili inafaa kuonekana namna fulani. Na wakati ambapo mtu ana kitambi, hilo ni tatizo la kiafya na ni shinda ambazo zinaweza kuwa kwa kiwango kikubwa zitahusisha mambo na tumbo. Na katika Biblia kuna watu ambao washawahi kuwa na kitambi, watu chache sana, lakini ilikuwa ni ugonjwa. Kwa mfano, katika Biblia kitabu cha Waamuzi, samani, Mambo ya Nyakati wa Pili 21 mstari wa 18 inaeleza mtu ambaye alipigwa pigo kutoka kwa Mungu, mfalme anaitwa Yeroboamu. Hebu soma kama umefika inavyosema.
Inasema Na baada ya hayo yote Bwana akampiga matumbo kwa ugonjwa usioponyeka.
Naam.
Ikawa baada ya siku ikiisha miaka 2, matumbo yake yakatokea kwa sababu ya ugonjwa wake. Akafa akaugua vibaya.
Ukiachia pale. Kwa hivyo tunaona kuna mtu ambaye amepigwa ugonjwa wa
matumbo.
Na alipopigwa huo ugonjwa baada ya miaka 2 akafa, na akafa kifo kichungu sana. Kwa hivyo naweza nikasema hata katika kafara ambazo Mungu alitaka zikaweze kutolewa, hizo kafara zilikuwa zinatolewa kitambi. Mungu hakutaka kafara yenye kitambi.
Unapozungumzia kitambi, nafikiria tumbo iko hapa chini ama iko wapi?
Tumbo iko chini.
Iko chini. Sasa kitambi unazungumzia ni tumbo ama ni kitambi? Kitambi ni kitu ambayo kimeongezeka juu ya tumbo.
Swali nzuri. Katika lugha ya Kimombo tunasema ni viscera fat abnormal. Viscera, unaona sehemu ya hapa? Kunakuwa kuna mafuta yamejengeka juu ya tumbo lako. Najua tunaposema tumbo pia, tumbo ni stomach, lakini kuna intestines, matumbo. Umenielewa? Kwa hivyo sana sana hapa kwa intestines, matumbo, kunakuwa kuna ufuta, mafuta yamejijenga hapa juu. Lakini kabla afike kujijenga hapa juu yanaanzia ndani. Ndani unapata pia tayari kuna hiyo kufungana kwa vyakula na kitu kama hicho.
Kwa hivyo unamaanisha watu ambao wako na tumbo kubwa, hiyo ni mafuta.
Ni mafuta kwa kiwango kimoja, na jambo la pili pia kuna uchafu.
Kwa hivyo kuna uchafu wa ndani pia Mafuta ya nje.
na kuna mafuta nje. Naam.
Okay, asante, unaweza endelea.
Kwa hivyo kwa mfano katika kitabu cha Kutoka 29 mstari wa 13, kafara zilipokuwa zinatolewa kulikuwa na maelekezo fulani ambayo Mungu alikuwa akisema yafanyike. Kuna vitu ambavyo havikuhitajika vikatumike katika kafara, katika sadaka za kuteketeza. Kama umefika unaweza ukasoma nisikie.
Inasema Kutoka 29:13 inasema, kisha twaa mafuta yote yafunikayo matumbo.
Mafuta yote yafunikayo matumbo
na kitambi kilicho katika ini.
Hata ukiachia pale na kitambi, kitambi kinatajwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo katika Biblia lipo, hiyo ilikuwa inazungumzia kwa wanadamu, ilikuwa inazungumzia kwa wanyama, lakini tunaona kwamba kuna kitambi inatajwa, kuna matumbo yanatajwa. Kwa hivyo ugonjwa wa kitambi ama kuwa na hali ya kitambi ndio nimekumbuka, nimekuwa nikisafiri mahali nikapanda gari imeandikwa heshimu kitambi. Mimba ni ya munda, kitambi.
lakini heshimu Kwa hivyo kuna tofauti ya mimba na kitambi.
Na kuna watu ambao wanatufuatilia pia wao wanataka kuwa na kitambi, maanake huko kwetu tunafunzwa kwamba kuwa na kitambi ni kuwa na pesa, utajiri.
Alafu pia utakuwa na heshima.
Na wanasema ni mahali pa kuwekelea tai. Ni kiti ya tai. Sasa sijui, lakini nimekumbuka hivyo tu. Alafu wengine wanasema kitambi na mimba ni bidii ya mwanaume. Lakini ni misemo tu ya kupotosha. Nimesema hivyo tu ili kwamba tueleweke tunapozungumzia ile ni jambo ambalo linafaa kuchukua muda watu kueleza. Na nataka nichukue dakika kidogo kueleza basi kitambi kinakujaje na ni tatizo lipi. Kwanza kitambi, elewa, tumeona matumbo yanahusika na pia mafuta ya juu. Ili hali hiyo ifanyike, kunakuwa na kitu ambacho tunaita obstruction ya intestines, ni mojawapo vitu ambavyo hufanyika. Namba 2, kunaweza kuwa na uchafu wa intestines ama matumbo ambao tunaita odistus. Na namba 3, ulaji mbaya ambao unafanya hapa kukue na mafuta kwa wingi. Kwa hivyo kuna mambo matatu. Nambari ya kwanza ni kwamba kuna kuwa na hiyo kufungana fungana kwa matumbo. Matumbo yanaanza kuvimbika na kunenepa. Ya pili ni ulaji mbaya ambao unaleta mafuta, na baadaye pia ni kutotoa uchafu kwa matumbo vile ambavyo Mungu alikusudia.
Okay, kwa hivyo kitambi sio heshima bali kitambi ni ugonjwa.
Kitambi ni ugonjwa. Katika Biblia watu kama manabii wote na watu wote washaikuwa na afya hawakuwa na kitambi.
Walikuwa kama sisi ama wako naye.
Si usome Yohana Mbatizaji, Yohana katika Mathayo 11 tusomi hapa.
Alikuwa mtu mwembamba mrefu.
Alikuwa mwembamba
kama unyasi. Okay, sasa nimekupata pamoja na msikilizaji. Ni vyakula vipi ambavyo vinaweza vikasababisha kitambi kunenepa ambavyo watu wanafaa wajitahadhari nazo, ama ni ushauri gani unaye ambao unaweza ukapatia watu kawaelekeza ili wasije Wakawa na vitambi. Maana kuwa na kitambi ni mi naona ni taabu. Kuna kazi mingi huwezi fanya, kuna milima huwezi panda, eh? Hata kuinama kufunga kiato chako kamba itakuwa ni shida. Kwa hivyo ni vizuri sana kuzingatia afya yako, na afya inaanzia kwa kile ambacho unakula. Sasa ni vyakula vipi ambavyo vinaweza vikaongeza kitambi, alafu pia utatuambia ni dawa ipi kwa walioathiriwa tayari ambao wako na vitambi, utawapatia pia dawa. Karibu.
Asante. Kabla nitaje vyakula, kuna kitu umetaja na nataka nirudie. Kwa wanaume hii hata ni hatari zaidi. Unajua tunapokea simu nyingi sana za kuuliza maswali ya watu wanauliza kuhusu afya zao, nitafanya nini, nina hili tatizo. Unajua kitambi, japokuwa sitaieleza hapa, kitambi hata kwa wanaume hasa waliooa inakuathiri hata kwa tendo la ndoa. Jambo la ajabu ni kwamba inafupisha hata uume wako na wengine hawajui, lakini
Kwa hivyo inavuta.
Hiyo tuachie hapa, sio kwa kipindi hiki. Tutakuwa na muda mwingine wa kujadili mambo kama haya. Vyakula ambavyo vinafanya mtu kupata kitambi ni vyakula ambavyo havina fiber, number one. Fiber namaanisha magandaganda, ngozi ngozi, nyuzi nyuzi,
Ngozi ngozi kama ya mahindi, kama ya maragwe.
Kwa mfano naam, ukitafuna mahindi kuna zile ngozi inabaki hiyo ya juu. Kwa hivyo vyakula havina fiber, basi bila shaka wanaokula kwa kiwango kikubwa utapata kwamba watapata.
Oh, kwa mfano sasa hivi watu tunakula ugali yenye imetolewa. Kwa hivyo unamaanisha hiyo fiber ikitolewa, akikula hiyo ugali ambayo imetolewa hiyo nyuzi nyuzi, inamaanisha atakuwa na steps ama process ya kukua na tumbo, hatua ya kukua na tumbo Okay, asante.
Ameanzia hatua ya kitambi. Nataka nieleze kwa urahisi. Mungu aliumba vyakula vikiwa vikamilifu, wholesome. Na vyakula hivi tunavyovikula vikiwa hivyo Mungu alivyoumba, mwili unasiaga, lakini unasiaga ukidhibitiwa ni kiwango gani itasiagika, ni gani itasiagika. La pili ni kwamba hiyo hayo maganda maganda ama nyuzi nyuzi ambazo ziko katika chakula zinasaidia hicho chakula kutembea kwa utumbo wetu. Elewa tumbo zetu, the gastrointestinal tract, kutoka kwa mdomo mpaka mahali tunaenda choo, inapopimwa iko kiwango cha fiti 24 mpaka 28. Ina maana ni mita 8 utumbo tu. Ikitolewa hivi.
Ukitolewa hivi ni 8 meters.
Nafikiria kwamba tumbo yako hapa chini tu hapo kidogo hapo, zote hizo 8 meters ziko hapo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba imejikunja kunja mno. Kwa hivyo tunahitaji chakula ambacho kiko na fiber ili chakula tunapokula kiweze kutembea. Lakini kama hakina fiber kinaenda kikishikana shikana huko kwa matumbo.
Kwa hivyo kinabaki pale.
Chakula cha kwanza Kinabaki.
Na kinapobaki pale sio inamaanisha ni hatari sana.
Ni hatari maanake vyakula unavyokula havitakuwa absorbed, havitaweza kuingia kwa damu vile inavyofaa. Jambo la pili inaleta muozo ndani, na ndio magonjwa mengi ambayo watu wamepata H. pylori, vitu mingi tu, lakini sana sana kama H. pylori. Unapata kwamba normal flora zimekuwa zaidi, watu wanakuwa na gas, hewa kwa matumbo inakuwa sana sana ni kwa sababu hiyo. Kwa hivyo hiyo ni chakula cha kwanza ambacho kinachangia watu kuwa na kitambi. Chakula cha pili ni chakula ambacho kiko na okay, wacha nizungumzie, kina mafuta mengi ambayo mwili huwezi ukayasiaga.
Mafuta ya kuganda.
Mafuta ya kuganda, hiyo ndio hoja. Kwa mfano, vyakula vyote vya nyama, tukianzia na nyama yenyewe, vyakula vyote vya wanyama, nyama, mayai, alafu baadaye tunakuja kwa vyakula vingine ambavyo vina mafuta ya kuganda, chipsi, lakini sana sana vyakula vya wanyama ikiwemo hata maziwa, nyama, mayai, chipsi, vyakula ambavyo vimewekwa kwa mafuta mingi vinapoenda pale vinakuwa kwamba vinaleta hiyo obstruction, inakuwa kwamba matumbo yameanza kushikana kuganda yenyewe, hiyo mafuta inaenda ikifunika huko. Kwa hivyo inazuia virutubishi kuingia kwa damu na pia inafanya matumbo yanakaa kama yanafungana. Kwa hivyo ile chakula kipite yanakuwa ni kama yanavimba vimba, kwa hivyo inakaa ni kama mahali imewekewa haitoshei tena.
Kwa hivyo mafuta ya kuganda ni hatari.
Vibaya, ni hatari, ni hatari kwa afya.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiria kitu chochote ambacho mtu anakula kikifika kwa tumbo kinasagika na kinaisha, kinaenda chooni. Kumbe kuna ile ambayo haiwezi kusagika, Ama kuna ile ambayo inabaki ndani?
Kuna ile ambayo inatatiza mwili sana kusiaga, kwa hivyo inakuwa imebaki chembe chembe, mwili huenda ukang'ang'ana, lakini hakika ni kwamba kuna kitu ambacho mwili huwezi ukasiaga, na pia inakuwa hata kuitembeza iende choo inakuwa ni vigumu.
Kwa hivyo inakaa tu kwa tumbo.
Inakuwa ni kama imekaa kwa tumbo.
Kwa hivyo ndio inafanya tumbo inaendelea kukua.
Hii ni mojawapo ya sababu kubwa. Na jambo la tatu la mtu kupata kitambi inakuwa ni kukula masaa isiyofaa, hasa wale ambao wanakula usiku. Kuna mtu anakula saa 3 na analala saa 4. Wengine wanakula saa 2 wanalala saa 3. Wengine hata wanakula saa 3 na wanalala saa 3. Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja ambayo imeleta hili tatizo kwa kiwango kikubwa.
Kwa hivyo mtu akikula inafaa akae masaa mangapi?
Unapokula unafaa kukaa angalau saa 3 mpaka saa 4 kabla ya kulala.
Kwa hivyo mimi nikianza kukula saa 2 nikilala nitakuwa na tumbo.
Kama unatafuta kitambi basi itaanza pole pole tu alafu utaiona unaye.
Kwa hivyo anafaa unamaliza 3 hours alafu To 4 hours.
3 to 4 hours kabla ya kulala.
Kwa hivyo inamaanisha na mtu anafaa kulala saa ngapi?
Mtu kulala unafaa kulala kabla ya saa 4.
Kwa hivyo inamaanisha ili hizo 3 hours ziishe inafaa kula kitu 6 ama saa 1, ukichelewa sana saa 2 mwisho. Saa 2 haifai.
Tumesema 3 to 4 hours. So tuende na ile ambayo tunataka kuwa safe. Kwa hivyo tuseme utalala saa 4. Kwa hivyo ukitoa saa 1 tunafika saa 3. Ukitoa saa 2 tunafika saa 2. Ukitoa saa ya 3 tunafika saa 1.
Saa 3.
Ukitoa ya 4 inakuwa saa 12. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba tukule kutoka saa 11 mpaka saa 12.
Kwa hivyo
Kama umechelewa kabisa saa 1, lakini haifai hata kufika saa 1. Ina unapokula pia ni vizuri ukuwe na majukumu unayofanya fanya ya kusaidia kusiagaji wa vyakula. Si umekula tu alafu umeketi kwa kiti, unaangalia taarifa, unaangalia runinga mpaka ifike masaa ya kulala.
By the way, kuna andiko ambalo linasema ya kwamba tujifundishe kwa nature, kwa vitu za asili.
Naam.
Na umesema mwanadamu anafaa kulala saa 4. Inamaanisha ilikuwa ni mpango wa Mungu iwe hivyo. Unapoangalia jua linaanguka saa ngapi?
Saa 12 kuelekea saa 1.
Saa 12 huko, si ndio? Inamaanisha ya kwamba jua linafanya kazi kuanzia asubuhi, jioni linazama, na wewe naye unafanya kazi kuanzia asubuhi, jioni unafanya nini? Kwa hivyo unapozama unakula alafu unatulia, labda kama kuimba, kufanya fanya evening devotion hivyo, saa 4 anafaa ikupate umelala.
Naam.
Kwa hivyo kwa wale watakaofuata ushauri kama huo, tunapo pia angalia jua vile ambavyo anafanya kazi, inaweza kuwa ni lesson nzuri sana kwa wale ambao wanatafuta kuwa na afya nzuri.
Mpaka hata Biblia ina jambo la kusema kuhusu hilo. Katika kitabu cha Mhubiri tunaweza tukasoma ili andiko tu ili wasikilizaji wanaotufuata waweze kupata. Mhubiri 10 mstari wa 17 inazungumzia kuhusu kuna masaa ambayo ni ya kula, kuna masaa ambayo si ya kula. Na ukikula masaa ambayo si ya kula, basi unatafuta ulevi na magonjwa.
Inasema heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa mtu, na wakuu wako ula wakati ufaao.
Wakuu wako hula wakati ufaao,
ili makusudi wapate nguvu,
ili makusudi wapate nguvu,
wala si kwa ajili ya ulevi.
Wala si kwa ajili ya ulevi. Kwa hivyo kuna wakati unaofaa wa kula. Na ukila wakati ambao sio, basi unatafuta ulevi. Kwa hivyo wasikilizaji,
Na hujakunywa upombe.
Ukikula chakula usiku alafu umeenda kulala, unajua mwili unafaa kupumzika. Na ni asili kwamba Mungu ameumba kwamba miili yetu ni ya kuchoka. Kwa hivyo kuna wakati inafaa kupumzika. Kwa hivyo imefika wakati wa kupumzika, lakini unaipea kazi. Pia wewe ukipewa kazi na wakati wa kazi uliisha, unaifanya na hasira, unaifanya shagala bagala. Kwa hivyo tumbo inamwaga asidi mingi sana. Hicho chakula tena hakina muda wa kusiaga, kinaenda kina ferment. Kuferment ni ile kuchacha.
Inakuwa na chachu.
Inakuwa na chachu. Na imeletea watu wengi vidonda za tumbo, duodenal ulcer, sijui gani, vitu mingi tu. Na pia unapata sasa hizo, kwa sababu hakikusiagika vizuri, ndio kinaenda kushikilia huko tu kwa tumbo mahali popote.
Okay, asante. Nafikiria ya kwamba tumeweza kuelewa tatizo ya kuwa na kitambi. Na wewe unaotufuatilia, naamini ya kwamba umeelewa sasa kitambi sio heshima bali kitambi ni ugonjwa.
Kweli.
Na tumepata sababu mbili tatu ambazo zinasababisha kuwa na kitambi. Sasa mtu ambaye ameathirika kwa wakati huu, ambaye tayari yako katika hiyo situation, anaweza akafanya mambo yapi ili angalau aweze kurudi katika hali yake ya zamani? Dawa, ushauri wako pia kwa mtu kama huyo, naweza ukamsaidia vipi?
Asante, swali nzuri. Ni mambo ambayo ni mengi, lakini najaribu kuyaweka yakuwe rahisi kwa mtazamaji wetu na yule ambaye anaweza kuwa anapitia hili angetaka kuelewa. Jambo la kwanza ni kubadilisha ulaji. Kama ulikuwa unakula vyakula havina fiber, basi tuachane navyo. Kama ulikuwa unatumia vyakula vina mafuta ya kuganda, basi tuachane nayo. Kama ulikuwa unakula usiku, achana nayo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, njia rahisi ya kusaidia mtu aliye na kitambi wangu, nina wagonjwa wengi na sio kitambi pekee, pia kuna shinda ya overweight, unakuwa na kilo nyingi kuliko vile inavyofaa. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba siku ya jana tulitembelea yule, sikutaka kumwambia, lakini mwili wake ako na kilo 100 na ni mfupi tu.
110 Huko.
Naam. Na ni mfupi tu. Kwa hivyo anafaa kupoteza kilo 30 na uliangalia hata anavyoketi.
Pia ilikuwa inakuwa ni changamoto hata kupumua na shindwa kupumua.
Kuna wengi, Na sio huyo tu, tuna wengi ambao tunapatana na wao. Kwa hivyo kitu ambacho naweza nikashauri baada ya kubadilisha hayo, kuna matibabu tunawafanyia na mojawapo ya matibabu tunawapea siku kama 4 za kufunga, fruit fasting. Kwa hivyo kuna matunda ambayo tunapeana kwamba wakaweza kutumia kwa siku 4. Tuna aina kama tatu ambayo tumeyatumia tuka. Ya kwanza ni kitu kinaitwa pineapple. Pineapple ni nanasi. Inakuwa unafunga siku 4. Kwanza unapotaka kweli kupoteza kilo ama pia kupoteza kitambi, siku 4 unafunga bila kukula kichochote isipokuwa kunywa maji na kula nanasi siku 4.
4 days.
Siku 4.
Hawezi kufa.
Hawezi, hawezi.
Kwa hivyo ni akiamka asubuhi akule nanasi.
Ukiamka asubuhi unakunywa maji, kama unakula chakula mara tatu kwa siku, unachonga hiyo nanasi yako asubuhi, unakula sehemu fulani, unabakisha sehemu nyingine ya saa 7 na jioni.
Anafaa kule kwa kupima ama anafaa kule mpaka aone ameshiba? Alafu ndio kama anaweza nunua hata kama sita.
Tunashauri sana ukule kwa kikupima.
Kwa hivyo
Tunashauri we kama basi unataka kula sana, tafuta nanasi kubwa 4. Kila nanasi kwa siku yake.
Nanasi moja. Kwa hivyo unaigawa mara tatu.
Utaigawa mara tatu.
Ukule asubuhi, saa 7 na usiku.
Kama wewe unakula mara tatu kwa siku. Na kama unakula mara mbili basi unaigawa mara mbili.
Kwa hivyo hiyo itamsaidia kupunguza uzito na pia kitambi.
siku 4 Hiyo hatua ya kwanza ni tunajaribu kwanza hiyo uchafu ambayo imebaki kwa matumbo, tunajaribu kwanza kuiondoa.
Kwa hivyo hii nanasi ni dawa.
Ni dawa kabisa.
Inafanya detox.
Inaleta vitu tunaita bowels movement, ni laxative, inafanya kuna dawa nyingi tu ambazo tunaweza tukatumia, lakini sasa kuna sena, kuna ziko mingi, lakini hii ni very friendly hata kwa mtu ambaye anafanya kazi za kiofisi, hata kwa mtu ambaye ako kwa biashara yake, ni very friendly. Naam. Sasa unapofanya hivyo, tumbo lako kwanza linaanza kupoteza, linaanza kutoa ile uchafu. Alafu kwa sababu umefunga, hujakuwa ukikula vyakula ambavyo ni vya wanga, carbohydrate ama starch, basi inamaanisha pia mwili wako umeanza kuingisha katika hali nyingine ya kwamba lazima ujishikilie pasipo na kutegemea vyakula ambavyo ni vya wanga. Kwa hivyo mwili wako pia unaanza, yale mafuta yanaanza kuyeyuka.
Yale ambayo yamemea.
Naam, yanaanza kuyeyuka.
Kwa hivyo kitambi kinaanza kuyeyuka.
Pole pole. Hata kuna mama tulifanyia hivyo. Unajua mama wa siku hizi wanavalia sketi hapa. Kuna mama tumefanyia hivyo, ilibidi hiyo siku ya 4, siku ya 3 jioni akaenda choo. Mara nyingi kuliko kawaida. Siku ya 4 akaenda sana. Baadaye nguo zake zilikuwa zimtoshei tena, ilibidi aende akatafute zingine na zile zingine ziende zika bana kidogo.
By the way, siku hizi wamama wako na vitambi tatu. Imegawanyika mara tatu.
Fikiria ni basi. Ni tatizo.
Kwa hivyo huyu aliweza kusaidika kwa njia hiyo.
Alisaidika.
Kwa hivyo hiyo ni njia ya kwanza.
Ni njia ya kwanza. Baada ya hapo sasa, basi tunashauri watu waachane na vyakula vya wanga.
Starch.
Starch. Carbohydrates. Kwa muda fulani. Unapoachana na vyakula vya wanga namaanisha sima, wali, miogo, Ngano.
ngano.
Kwanza ngano kabisa, hiyo ni hatari kabisa. Mtu ambaye anataka kupoteza kilo ama ana ugonjwa wowote, ngano ni kitu ambacho nashauri waachane nacho. Achane na sukari, kahawa, majani, hivyo vyakula navyo vinasisimua mwili na vinaharibu uwezo wa mwili kupata virutubisho.
Lakini kama sisi tunaweza kula ngano, si ndio?
Kiwango kidogo pia ndo.
Si tunataka tuongeze angalau weight. Kwa hivyo kwa mgonjwa haruhusiwi kabisa.
Kwa mgonjwa, wagonjwa ambao wana chronic issues, magonjwa ambayo ni ya muda na magonjwa ambayo yameletwa na maisha, lifestyle, tunashauri waachane na ngano.
Okay.
Kwa hivyo kama mtu anafanya hivyo, hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hivyo anafaa atumie mboga sana sana za kienyeji na legumes. Legumes ni vitu kama maharagwe, pojo, dengu, hizo vitu, mbaazi. Na jambo lingine ambalo tunawashauri sasa ni kufanya mazoezi. Kama kweli ni kitambi pekee unataka kupoteza, basi mazoezi yanaitwa sit up ni nzuri. Lakini kwa sababu ya manufaa ya mwili mzima, basi unaweza ukaamua kufanya morning jogs, kukimbia kimbia asubuhi. Unaweza ukaamua unakimbia kidogo, alafu unarudi unaoga, ndio unaenda kazi. Na kama basi huwezi sana, basi tembea. Acha
kukaa sehemu moja.
Sehemu kidogo tu, si una kila wakati unatumia boda boda, matatu, gari yako, kuna tembea.
Na unaamua kupanda kama ni mlima.
Hiyo ni nzuri sana.
Kama ni kufika kwa soko.
Bila shaka pia tuna dawa ambazo huwa tunatengenezea watu ambao wanataka kupoteza kitambi. Lakini hizo ambazo nimeeleza ukizifuata kwa uaminifu utapata kupata kitambi na kilo zako zimepungua. Ila maanake kuna mtu ambaye anataka mambo hayo yafanyike kwa haraka. Mwingine mambo hayo hataweza kuyafanya kikamilifu. Basi kuna dawa ambazo tunawatengenezea za kuwasaidia kuyeyusha hayo mafuta.
Kwa hivyo hiyo dawa inafanya kwa haraka.
Inaharakisha, lakini pia kama chakula na masaa kukula ni muhimu.
Kwa hivyo Huyu mwenye anapewa hiyo dawa anapoanza kutumia hii dawa bado atakuwa anakula kama kawaida ama naye mtamstopisha chakula?
Pia yeye bado tutamwambia chakula abadilishe, Hiyo dawa inasaidia, inaharakisha tu, inasaidia mwili kuyeyusha yale mafuta kwa haraka, kutoa uchafu kwa haraka.
lakini ameze hiyo dawa.
Kwa hivyo inaharakisha kidogo ikilinganishwa na huyu mwingine, lakini wote kama wana uvumilivu na uaminifu
watumie hiyo ya kwanza.
Wanapata kuwa sawa wote.
Hayo maybe utatuambia hiyo dawa inaitwaje?
Sasa kwa jina okay, tunaita kuna majina mbalimbali ambayo tumeyapea, ni majina tu ya kunini. Kuna tunaita fat trimmer, kuna tunaita tummy water. Sasa ni majina tu ambayo tunaipea, lakini sasa dawa yenyewe ni mchanganyiko ya mimea mbalimbali na dawa mbalimbali. Kwa hivyo kuieleza hapa huenda yakawa sio ya manufaa sana, manake wengine hata watazielewa, lakini ziko nyingi.
Okay. Asante sana kwa maelezo yako. Naamini ya kwamba watu wanahitajika wawe na afya njema.
Naam.
Na kama daktari unahitajika kuhakikisha ya kwamba unatibu kila ambacho unakijua. Kutokana na maelezo yako nimejifundisha kitu ya kwamba una deal na ugonjwa kulingana na unaenda kwa kina, kwa chanzo chake.
chanzo Naam.
Hutaki kupeana tu madawa ovyo ovyo.
Unajua watu wengi wamezoea kwamba mtu ambaye ako na kitambi, nimepigiwa na wengi wanaita huku poti. Anasema daktari, niambie dawa ambayo nitakayotumia hiki kitambi kiishe. Sasa mimi unaponiambia hivyo kwanza nakwambia unataka dawa. Chakula chako kikoaje? Unakula saa ngapi? Nakwambia basi hata nikikupea dawa uende usione mabadiliko makubwa. Lakini watu wengi sasa hawaangalii kina, wanataka tu wakupea dawa ukunywe. Wengi wanataka nikunywe iishe. Nikunywe leo kesho imeisha. Nikunywe wiki moja alafu imeisha. Lakini kweli ni kwamba unapofanya hivyo, ni kweli kuna dawa ambazo wametengeneza, lakini hizo dawa nyingi haziko, ni dawa ambazo zimezidishwa, yani wameipea nguvu kupita kiasi.
Kwa hivyo inaweza kuangusha.
Hata kitambi itaisha, lakini inakuachia madhara kwa mwili. Na zingine unakunywa kitambi sawa imeisha, lakini kitambi inarudi tena. Maana yake hukuelewa kilicholeta ni kitambi ni gani.
Sababu, hukuelewa sababu.
Upunguze na uanze kunini.
Na hiyo ni hatari sana ukitumia dawa ambayo imeongezwa nguvu.
Naam,
Maana inamaanisha kwa mwili wa mwanadamu nafikiri kuna cells.
Kabisa, kabisa.
Na hizo cells ndio zinamfanya mwanadamu akuwe sawa, atembee, akuwe na afya. Kwa hivyo inamaanisha chochote ambacho unaweka kwa mwili kinafaa kisaidie hizo cells kufanya kazi.
Kweli.
Kwa hivyo wakati utakunywa hizo dawa inamaanisha zitaathiri kitu ya kwanza cells.
Na mwingine anadunga hata sindano. Zinaleta tu madhara kwa mwili.
Kwa hivyo sio vizuri kutumia dawa ambazo ni za yani zimeongezwa mara nguvu, zinaweza zikakuachia madhara makubwa.
Si vizuri, manake kuna watu pia wanatumia steroid medications. Steroid wanamaanisha na wengine wanatumia homono. Sasa unapata mtu mwanaume amenunua hormone, kwa mfano kuna inaitwa testosterone. Testosterone ile inapea mwanaume tabia za kiwanaume ikiwemo nguvu za kiwanaume, kumea ndevu, kukuwa na sauti nzito, unaona? Kwa hivyo unapodunga, hata wanawake wanajidunga, wanaume wengine wanajidunga. Basi hizo nguvu maanake umeziweka, na sio kitu ambacho kiko nacho, sio mwili wako umetengeneza, una viungo ambavyo vinafaa kukutengenezea kulingana unavyokula, unavyofanya kazi na nini. Lakini sasa umeongezea kitu ambacho ni external. Kwa hivyo inabidi mwili upigane nacho kwanza kabla ukubali. Na baadaye ukikubali, Inakufanya unakuwa dependent. Hata nguvu ambayo, hata kazi ambayo ungefanya kwa kawaida hauwezi ukaifanya bila kupewa hizo nguvu tena.
Bila kuitumia.
Kwa hivyo inakuwa kwamba umeumiza mwili wako.
Umenikumbusha kitu, kuna marafiki zangu wengi ma bodybuilder. Hiyo dawa umetaja hiyo ndio huwa wanazitumia sana.
Naam.
Na kuna jamaa ambaye alikuwa anawika sana miaka ya nyuma huko anaitwa sijui Coleman. Nilipokuwa naangalia historia yake alikuwa na misuli amejenga, lakini kwa sasa hana hata nguvu, hawezi akatembea. Kwa hivyo hizo dawa ambazo zimeongezwa ziko na madhara makubwa.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo Ni vizuri kutumia dawa za asili kwa njia inayofaa, kwa utaratibu unaofaa.
Kwanza hapa Kenya.
Kwa hivyo ukiwa na hali yoyote, hata kama wewe ni mgonjwa, unakuwa patient na unamuomba Mungu, alafu unaendelea na matibabu, baadaye utaweza kupata uponyaji ambao utaweza kusaidia na utarejea katika hali yako kuwa sawa kama zamani. Lakini ukienda mbio, basi ujue kwamba bado kuna madhara yake.
Kweli kweli.
Uko na lipi la kuambia wasikilizaji tunapomalizia hapo hii sehemu ya kwanza? Nafikiri tutakuwa na vipindi, lakini tukipatana tutakuwa tunafanya angalau kimoja ama viwili kwa ajili ya watu kupata maarifa ya afya.
Kweli kweli.
Haya.
Jambo la kuambia watazamaji ni kwamba dunia tunayoishi watu wengi wamekosa uchamungu ndani yao. Na ninaposema watu wengi namaanisha watu wote. Namaanisha sio madaktari pekee, si walimu pekee, si wanasiasa pekee. Kwa hivyo watu wengi wako katika biashara na wanaangalia ni wapi ambapo wanaweza wakapata kipato kikubwa. Na kwa sababu hiyo basi nina huzuni kutangaza kwamba hospitali nyingi ziko katika biashara. Hawajali afya yako. Kwa hivyo ushauri ambao ninaweza nikapeana ni kwamba tukue watu wa kunyenyekea kwa Mungu, watu wa kutafiti, watu kutafuta kilicho kweli na watu wa kutunza afya zetu. Sana sana katika ulaji, katika mavazi, katika maisha yetu. Maanake usijidanganye kwamba nimelipa insurance cover. Yaani niko na cheti ambayo itaniwezesha kupata matibabu bure. Unajiumiza na utakuwa unajidanganya. Hivyo basi tutunze afya zetu. Na hakuna mibaraka ambayo tunaweza tukafurahia duniani kama hauna afya.
Kuwa na afya ni jambo la muhimu sana.
Asante.
Okay, asante basi mtazamaji wetu, Mungu akubariki na Mungu azidi kuonekania na pia uchukue maarifa haya ambayo tumekuletea siku ya leo. Labda utawatajia namba ya simu kwa mtu ambaye ametufuatilia angeweza tamani kukupigia ama kukuuliza swali kuhusiana na masuala ya afya, atakupata kwa namba ipi? Watajie namba alafu utatuombea kisha tumalizie hapo kwa leo.
Aya, asante. Nambari yangu ya simu ambayo unaweza ukanipata nayo ukiwa na swali kuhusu afya ni 07, ama sasa maanake kuna watu ambao wako nje ya nchi, ni alama ya kujumuisha plus, alama ya kujumuisha 254 794 0 6 8 6 3 2. Kwa lugha ya Kiingereza ni +254 7 9 4 0 6 8 6 3 2.
Okay.
Asante.
Asante. Unaweza ukatuombea ukatumalizia pale. Kwa hivyo mtu anaweza akakupigia kwa hiyo namba ama akauliza swali lolote.
Naam, anaweza akapiga, anaweza akatuma ujumbe, nitaupata.
Haya, tuombee.
Tunaomba. Baba yetu mwenye kutupenda, twalimidi jina lako kwa kutupea nafasi kuwa vyombo vya kutumika katika kuwasaidia wanawako unaowapenda. Tunakusihi kwa watazamaji wanaofuatilia na wanaopata mafundisho yetu, wale ambao ni wagonjwa warehemu na ukawasaidie wakaelewe mahali ambapo wanaweza kuwa wamekosea, wakarekebishe na ukawape uponyaji na tiba. Wale ambao si wagonjwa, basi endelea kuwapa haya maarifa ili kwamba Bwana wakaweze kuishi maisha mazuri na kufurahia neema zako na mibaraka yako. Sote tulinde na ukazidi kutuhifadhi na pia kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ujao. Ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina.